Bahari. Hii ni sehemu tajika kutokana na matukio tofauti kati ya viumbe mbalimbali ikiwemo sisi wanadamu. Wapo wanaijua kama sehemu salama ya kuja kujiburudisha na kupata utulivu wa moyo. Wengine wanaitumia kama sehemu ya kitega uchumi na kuja kupata mapato ya kujikimu na familia zao. Vilevile hii ni sehemu ya wengi kuja kufanya ibada na kuongea na mizimu yao. Kwani usilolijua, bahari ndiyo chanzo cha baadhi ya utajiri wa watu wengi sana.
Si tulipata watu wanatoka, jamaa amekuja na ni bosi, amekuja na jamaa pikipiki, ameshukishwa kule stylish, ameshuka na mbuzi huyo jamaa. Ameenda chinja mbuzi pale, lakini kitu tuliona alishuka peke yake, tukaenda tukapata tu kama sita hivi. Walivaa nguo za black kila mtu. Lakini walikuwa wanachinja mbuzi wangua ni kama hivi. Watu walikuwa kama pale kwenye ule mti, sisi tulikuwa tunapita hapa. Wakaja kama kusimama kutufuata.
Bahari vile vile ndiyo sehemu ya kuja kuzima riziki za watu.
Unakuta umevua chupa ina damu, ina vitambara. Yani huwezi, yani mambo mengi. Huwezi jua ni mtu amefunga nyota, hujui mtu ametupa mtu, yani ushakutana na mtu anatoa jeneza juu ya hewa usiku saa 9 hivi. Jeneza linatoka juu ya hewa.
Ungana nami Chigo Machila nikikuletea makala haya ya Bahari Nyeusi, nikiangazia kivuko cha bahari ya Hussein kilioko kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Jomvu, wadi ya Mikindani.